Eneo ambako unaishi au eneo unakofanyia biashara na kadhalika. Wakati taifa linajiandaa kwa kongamano la kutathmini mikakati ya kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika litakaloandaliwa jijini Nairobi kuanzia tarehe 4 mwezi Septemba mwaka huu, makundi mbalimbali ya kijamii yamejizatiti kuchangia kutunza na kustawisha mazingira kwa kusafisha miji. Hezron Kimari ametangamana na kundi moja huko Mwatate wanaodumisha usafi mjini humo. Na tupate kauli hiyo huku tukielezwa kwamba utupaji ovyo wa nepi za watoto, yani diapers, ndio umeonekana kuwa kero kuu. Hebu tuwasikize.
Na wakati washikadau tofauti watakuwa na kongamana humu nchini hapo wiki ijayo kuzungumzia swala zima la masuala ya tabia nchi na mazingira katika bara la Afrika, vile vile pia humu ulimwenguni. Katika eneo la Taita Taveta kunacho kikundi ambacho kimekuwa kikijihusisha na swala zima la utunzaji mazingira, ikiwa swala zima la kero la takataka katika kaunti hii ya Taita Taveta limeonekana kuwa kuzidi kwa miaka mingi, na wacha tu tuweze kuungana nao waweze kutuelezea pengine shughuli hii ya utunzaji wa mazingira kwa usafishaji wa mitaa pengine walianza lini. Karibu katika KTN News, pengine jitambulishe, alafu tuambie kikundi chenu kinaitwaje na mlianza shughuli hizi lini?
Asante sana. Jina naitwa John Mwandisha Mnyaka. Mimi ndiye mwenyekiti wa kikundi hiki cha Mwatate CBO for Education and Environment. Kikundi hiki tulikianza mwezi wa 4, bado ni kichanga, na malengo yetu haswa ni kusafisha mji huu wa Mwatate, pia na kupanda miti kwenye maeneo tofauti tofauti ya shule.
Kikundi chenu umesema kilianza mwezi wa 4.
Naam.
Pengine shughuli zenu mnazifanya mara ngapi kwa wiki ama mnafanya vipi? Tueleze kidogo.
Kwa wakati huu bado hatujakuwa na muda kamili, hatujapanga sababu kuna changamoto nyingi ambazo tuko nazo, lakini tumekuwa tukifanya safari moja kwa mwezi, safari moja kwa mwezi. So tunatarajia hata tufanye safari mbili kwa mwezi ama tatu.
Nyinyi ni kikundi ambacho kinahusika na masuala ya mazingira. Ni nini hasa kiliwafanya mpaka mkaona moja kwa moja kuanza kudumisha usafi katika mji wa Mwatate?
Hasa kilichotufanya kudumisha usafi kwenye eneo hili, tulikerwa na uchafu ambao uko eneo hili la Mwatate. Tukiangalia hasa Mwatate Town ni Taita Taveta County Headquarters. Tukaona kwamba ni bora tukaweze kushikana, tukaweze kufanya usafi hapa kusudi wageni wanapoingia Mwatate hii waone kwamba mji uko mzuri na uko msafi. Pia kwa biashara zetu, pia biashara tufanye kwenye mazingira mazuri, manake tukifanya biashara kwenye mazingira machafu hata biashara zetu hazitakuwa na wateja wa kutosha.
Leo tumefanya kwa masaa 3, lakini unaona labda tumekusanya tani 10 kiasi tu, lakini tena ni sehemu chache. Tunazungumzia sehemu za makorongo, bado hatujazungumzia sehemu za mijini ndani. Kwa hivyo kuna haja kubwa ya taasisi zote za kiserikali, jamii hasa zinazoishi katika maeneo ya Taita Taveta County, tuanze kutazama hili jambo kwa undani. Unajua nilikuwa nasikiza ndugu yangu mmoja akizungumza swala la kansa, akasema huenda tukaangazia kutibu kansa, lakini kumbe chanzo cha kansa ni jinsi tumeenda kuangazia mazingira. Kama tunawacha plastiki inatoka hapa inaingia kwa maji na tunakunywa yale maji, kumbuka yale maji yanatumika pia kukuza chakula. Kile chakula kinavuta yale yale maji ambayo yana chembe chembe ambazo tutaenda kutumia ile mboga, halafu tunajikuta tuna wagonjwa.
Mimi ni mmoja wa wanachama wa hiki kikundi. Changamoto zenye tunakutana nazo sana wakati tunafanya usafi ni pampers. Pampers zimejaa kila mahali na unapata pampers nyingi ziko na kinyesi ndani. So hata wakati unapokuwa unafanya hiyo kazi kuwa bila na vitu za kufanya hizo nini, I mean za kucollect hizo pampers, kuzichukua na mikono si rahisi. Hata kukinyesha utapata pampers zimejaa kila mahali, ndo zinatapakaa cause zinasukumwa na maji. Maji mahali yametoka yanakuja akisukuma tu hizo pampers kila mahali.
Na wewe binafsi unahisi kuna athari gani kwa endapo kama sisi kama wananchi hatutashirikiana kuhakikisha tunaishi katika mazingira masafi? Kuna athari gani pengine?
Athari zenye tutakumbana nazo hapa, kuna magonjwa, kuna ugonjwa wa kipindupindu, magonjwa ni mengi tunayokumbana nayo kwa upande huu wa uchafu. Yeah.
Unafikiria solution ni gani? Kwamba itakuwa tu hii kusafisha ndio solution, ama unafikiria kuna solution lingine kwa serikali, kwa sheria kuwekwa?
Mimi nilikuwa naomba kama ni sheria iwekwe hasa kwa upande huu wa pampers.
Hata kama watakuwa na tafuta labda ni drum ama chombo chochote kile kikubwa, waende wakiweke tu mahali, manake cause wanawake sisi tunazaa na tunazaa kila wakati, na wanawake wengi unaona siku hizi wamekuwa wavivu hata wa kununua nepi, wanatumia tu pampers, wanaona ndio njia rahisi. So tulikuwa tunaomba kama kunaweza kwa sheria kwa kuna chukula kama madramu yao yakiwekwa mahali, kama hawa ma garbage collectors wakienda wamwage tu hapo mahali pamoja, kuliko kutupa tupa zikisambaa kila mahali. Ama hata hawa mama wenye ambao kuna watoto kwa nyumba wakikusanya hizo pampers waziweke kwa mfuko na waende waziweke mahali pamoja kuliko kuzirusha rusha kila mahali.
Tuseme kuna sewage zimechimbwa kando kando ya barabara. Tukiangalia ni kama kuna car wash yenye ambayo imetengenezwa inapitisha maji kwa barabara. Hizo car wash wenyewe hawajimudu kuweza kusafisha hiyo mitaro. Wanawacha maji yanapita, watu wanapita, wanapata kuna uchafu hapo kwa hiyo maji, wanatupa mapampas na uchafu zingine mingi wanatupa hapo. Wakati mmekaa kwenye kijiwe kama hapa, mnapata harufu inakuja pale stage chafu. Yaani harufu zenyewe haziridhishi.
Sasa wewe unazungumziaje juhudi za kikundi hiki kufanya usafi? Je, zinasaidia vipi kuimarisha mazingira?
Tunashukuru watu kwa sababu wanaweza kutufanyia usafi kwa hiyo mitaro ya kupitisha maji. Lakini sasa tukiangalia kama hao wenye car wash pia waweze kujitahidi, waweze wafungue zile mitaro maji yaweze kupita. Unajua ile mitaro imesimamisha maji yanasimama mahali pamoja.
Naam, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, ni kwamba ni baadhi tu ya kauli za kikundi hapa Mwatate ambao wanajihusisha na swala zima la utunzaji wa mazingira katika ile juhudi ya kusafisha mji wa Mwatate, wakiwa wanasema kero kubwa ni nepi, vile vile pia maji ya uchafu, na wana matumaini kwamba juhudi hii itakuwa inaweza kuingiliana na masuala ama mjadala ule ambao utakuwa unaelekea kwa kufanyika wiki ijayo kwa swala zima la athari za mabadiliko ya tabia nchi, kiwango na swala zima la mazingira. Lakini vile vile pia wameweza kuomba wahisani waweze kuwasaidia wapate vifaa ili waweze kutimiza malengo yao ya kudumisha usafi katika kaunti hii ya Taita Taveta na sio tu eneo la Mwatate. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron kwa mahojiano hayo ya kina kuhusu swala hili zima ambalo lina